Alafu kuna tofauti moja ambayo watu hawajui. Unajua wanaofanya music video wengi sio madirector.
Okay.
Hao ni ma-DOP.
Okay.
Hao ni ma-DOP. Yaani director ni mtu ambaye anasimama anakuambia hapa labda fanya kitu fulani, fanya kitu fulani hapo, ukifanya hapo smile kidogo tunafanya nini, tunafanya nini. Yeye anashoot labda na niseme labda ni DOP au ni pia ni editor. Umeona? Director mara nyingi ni ule mtu ambaye anajua kabisa kwamba hichi kinafanyika vipi, kinafanyika vipi, kinafanyika vipi, kinafanyika vipi.
Okay.
Kwa hiyo turudi kwenye credit za sisi, kwa nini hatupatiwi credit? Kwa sababu pia sisi hatuzungumzi na msanii.
Okay.
Umeona? Mimi yani biashara yangu ipo kwa director.
Okay.
Umeona? Na ndio kitu ambacho nilikuwa na woga nalia sana mimi mwenyewe pia na watu ambao nafanya nao kazi kwamba ifike mahali kwamba art director awe anaongea na msanii direct, kwa sababu sioni sababu ya kwamba art director asiongee na msanii kwa sababu kila kitu anakifanya art director.
Na msanii direct.
Umeona? Kwa mfano let's say umeona hii chumba. Hichi chumba kimedecoratiwa hapo, umeoni director. Director atakuja atawasha kamera afu credit zote atapewa yeye.
Yeah, yeye ndo mnyama.
Lakini unaona mazingira haya, nikimwachia director mazingira yalivyokuwa mwanzo, hawezi akapata picha anayoitaka.
Spotlight.